Kuendelea kufuatilia habari zetu. Wanachama wa Bunge la Mwananchi wameteketeza katiba ya Kenya huku wakilalamikia uongozi mbaya ambayo unaendezwa na serikali iliyoko mamlakani, kama anavyotuarifu Nancy Gichuhi.
Wakizungumza kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha unaotoa mapendekezo ya ushuru ambayo hayajakubaliwa na wananchi, mwenyekiti wa Bunge la Wananchi Francis Awino amedai kuwa wamechoma katiba ya Kenya kwa sababu tangu mwaka wa 2010 baadhi ya viongozi nchini wamekuwa wakikiuka sheria bila kujali.
The people of say, they are tired of being oppressed. Time has come. We must liberate this nation. Everybody, take your weapon. This country, it has sunk down for so long.
2010 walituletea constitution, na sasa wenye walikuwa wanatuletea constitution walitupromise kuwa twende shule na tutakuja kupata makazi. Wakatuambia twende shule tutapata madaktari, wakatuambia twende shule watoto wetu watapata elimu. We cannot live in a country.
Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Nancy Gichuhi.